Mtoto hali yake ilivyo. Kumwangalia mtoto, si ameumia vibaya sana. Amemkata sehemu za huku nyuma na hapa shingoni kwenye koromeo, hili koromeo wameligawa, walimegawanyika kabisa, limeachia. Kwa hiyo madaktari walivyoona pale ile issue wakaona kwamba hii issue ni kubwa, tuiwezi. Wakatuandikia barua kuja Muhimbili.
Aha. Na maisha mlikuwa mnaishi na dada, mlikuwa mnaishi maisha aina gani?
Maisha kiukweli, ndugu mwandishi, maisha tulikuwa naishi naye maisha mazuri sana. Maisha ya upendo, maisha kama ndugu yangu, mdogo wangu, maisha mazuri tu, na hakuwa na situation yoyote labda kusema labda nimegombana naye mimi aidha ni mke wangu, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kuuliza sana. Nikirudi kazini namuuliza mke wangu, bwana dada, mbona leo kama yuko hivi ana shida gani? Akasema mbona yuko sawa, umeona? Labda ongee naye. Na basi na sometime na shemu, vipi mbona uko hivyo? Ananielezea, mbona shemu mimi niko sawa. Umeona? Siku hazifanani, basi tunataniana.